Anasema Allah, inni, mimi mola wenu, wal insa wal jinna, na wanadamu na majini, fi nabain adhimin, tuna stori kubwa. Yani muumba na viumbe wake wana stori kubwa. Ingelikuwa yuko mdadisi anaye uwezo wa kuyadadisi mambo ya Allah, angelidadisi jambo hili. Akwamba sa huyu vipi kaumba mwenyewe viumbe havikuwepo, kaumba halafu wanamshinda, wanapingana naye. Lakini Allah mwenyewe ndo anasimulia hilo, inni, mimi, wal insa, na watu, wal jinna, na majini, fi nabain adhimin, tuna stori kubwa ya kuzungumzwa. Stori yenyewe iko hivi: akhluqu, mimi ndo ninayeumba, naumba mimi. Hawakuwepo hawa viumbe, nimewaumba mimi. Lakini baada ya kuwaumba, wayubadu ghairi, vinaabudiwa vyengine. Mi sikumbukwi kwa ibada. Nimeumba viumbe vyangu kwa malengo, havitaki kwenda kwenye lengo. Sasa kama kuna mdadisi angepata pointi ya kuzungumza hapa. Kafeli pale, katengeneza vitu mwenyewe vinampelekesha. Akhluqu, mimi ninaumba, wayubadu ghairi, niliyeumba siabudiwi, wanaabudiwa wengine au vinaabudiwa vyengine ambavyo wala havikustahiki kuabudiwa. Wa arzuku, halafu mimi viumbe vyangu nimevikadiria riziki zao, mimi nawapa riziki. Na wengine makafiri, lakini Allah anawamiminia sana, wana maisha, wanaambiwa. Arzuku, mimi natoa riziki kuwapa viumbe wangu. Wayushkaru siwaya, lakini wanashukuriwa wengine wasiokuwa mimi. Yule aliyeneemeshwa sana, wala huwa hamjui aliyemneemesha. Shukurani anawashukuru wengine, hamshukuru aliyemneemesha. Atamshukuru bosi wake, kamwongeza mshahara, anampa fursa, tripu za nje na mambo mengine kama hivyo. Au anawashukuru majini wa kwao, sema kwetu bwana pale hatuko ovyo ovyo, wazee wamepajenga pale. Kwa hiyo atawasifu wazee wake na wale waliowekwa na wazee pale, usije mtupu mtupu hivi hivi tu, kichwa kichwa, pana wenyewe. Sasa hao wenyewe ndo wanaoabudiwa, ndo wanaoshukuriwa.